Na tukihamia katika taarifa za habari za michezo, timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars imetolewa kwa penalti 4-3 katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup mwaka 2015 inayoendelea mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mwandishi wetu Philip Cyprian ana taarifa kamili kutoka nchini Ethiopia.
Timu ya Kilimanjaro Stars ya Tanzania imetolewa katika mashindano haya ya CECAFA mara baada ya kutolewa na wenyeji Ethiopia katika mchezo ambao ulifikisha dakika 90 kwa kutoka sare ya kufungana goli 1-1 katika mchezo ambao Tanzania ilikosa magoli mengi. Katika mchezo huo Ethiopia waliweza kutumia baadhi ya makosa tu ya Kilimanjaro Stars kuweza kusawazisha goli lilofungwa na Panom, wakati goli lile la timu ya Kilimanjaro Stars likifungwa mapema kabisa na John Bocco. Kwa matokeo hayo basi, mara baada ya kipenga cha dakika 90 na mara baada ya kipenga cha penalti kwa Tanzania kufungwa penalti 4-3, nimepata fursa ya kuzungumza na kocha msaidizi Juma Mgunda kuhusiana na hali halisi walivyoiona katika mchezo huu na kwa nini wametoka mapema katika michuano hiyo.
Haya yote ni matokeo ya mpira, na nafikiri watu wote wameona nyumbani, wameona vijana wamejitahidi, lakini mwisho wote lazima tukubali matokeo ya mpira.
Lakini ilikuwa kama vile mmeidharau timu ya Ethiopia.
Hapana, hapana, hatukudharau, isipokuwa tulitengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya, tena bahati mbaya mno wachezaji wetu hawakuzitumia. Nafikiri hilo ndio limetukost. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 4, lakini tumepata nafasi moja. Matokeo kwenye mpira ndivyo hivyo, wewe ukikosea wenzako wanakupatia.
Kutokana na matokeo haya sasa, mchezo wa nusu fainali utakuwa ni kati ya Uganda na wenyeji Ethiopia, wakati mchezo wa hatua nyingine ya robo fainali itachezwa hapo kesho, ambapo Sudani Kusini itacheza na Sudan, wakati Kenya itakipiga na Rwanda. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Addis Ababa, mimi ni Philip Cyprian, Azam Sports, Ethiopia.